بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya darasa za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia mtume wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na jana tulifikia mpaka kugusia tukio la Nabiiullah Ibrahim alayhi salam kuvunja masanamu, na tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika sura kadhaa, na tutaanza mwanzo wa kutaja kama kawaida aya za Qur'an ambazo ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza matukio haya tunayoyazungumzia. يقول الله سبحانه وتعالى كما في سورة الشعراء: واتل عليهم نبأ إبراهيم، نوصمي خباري za إبراهيم عليه السلام. إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون، alipomwambia baba yake na watu wake mnaabudu nini? Qalu na'budu asnaman fanadhallu laha aakifin, wakasema tunaabudu masanamu, daima tunanyenyekea masanamu. Qala hal yasma'unakum ittad'un, akasema je, yanakusikieni mnapoyaomba? Mkiomba masanamu yasikia? Au yanfa'unakum au yadhurrun, au yanakunufaisheni au yanakudhuruni? Qalu bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun, wakasema bali tumewakuta baba zetu wakifanya hivyo hivyo. Na hii katika mlango wa munadhara, mjadala baina ya watu wawili, huitwa alhaida. Alhaida ni mtu kukwepa lile swali analoulizwa asijibu namna alivyoulizwa. Ibrahim ameuliza swali sahali, hal yasma'unakum idh tad'un, je, wanawasikia mnapowaomba hawa masanamu? Au yanfa'unakum au yadhurrun, au wawanufaisha nyinyi au wawadhuru? Hapa ilikuwa waseme naam, wasikia tukiwaomba, au watunufaisha na watudhuru, kisha wathibitishe hilo kwa ushahidi. Lakini hawa mabwana wakakwepa, wakasema qalu bal wajadna abaana kadhalika yafalun, bali sisi tuliopata baba zetu katika ibada hizi walikuwa wakifanya hivyo hivyo, na sisi pia tufanya kama wao. Na kila mtu wa batil ndivyo alivyo, kwa sababu dini yoyote ya batil ina maswali mingi ambayo hayawezi kujibika ndani yake. Dini yoyote ya batil au dhehebu lolote la batil, ndani yake huwa kuna maswali mingi ambayo yule aliyoko ndani yake hawezi kutetea kile alichosimamia. Nitawapa mfano. Mnasara anayesema kuwa Isa ndiye Mungu, anayesema kuwa Isa ndiye Mungu, kwa mfano ukimuuliza swali, ikiwa Isa ndiye Mungu, kwa nini basi alikufa katika msalaba? Si wao itakidi amekufa? Sisi hatuitakidi amekufa kulingana na itikadi yao. Kwa nini amekufa katika msalaba? Atakwambia amekufa pale kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa kwa nini Mungu afe kwa ajili ya dhambi zetu na yeye ndiyo mwenye kusamehe madhambi? Angetusamehe moja kwa moja.
Hakuna haja ya yeye kuja kufa ili kutusamehe sisi dhambi zetu. Kule kule aliko aweza kutusamehe dhambi zetu. Hili swali hawezi kulijibu. Ni swali hawezi kujibu. Sasa alafu swali lingine linalofuata, alipokuwa Mungu mnayemuitakidi nyinyi ni Mungu asulubiwa, alikuwa radhi na wale wanaomsulubu ama alikuwa amewakasirikia? Ikiwa alikuwa amewakasirikia, vipi tena wameweza kumsulubu wakati yeye ni Mungu, ambapo alikuwa yuwaweza yeye kuwazuia wasifanye lile jambo? Kwa sababu tunajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au wao wanavyoitakidi kuwa ni Mungu, basi tunajua Mungu yuwafanya kile anachokitaka, hakuna anayeweza kumzuia. Na ikiwa amewaridhia kwa kile kitendo alichokifanya, basi nyinyi haitakikani muwachukie waliomuua Mungu wenu, mwatakana muwasifu kwa sababu wamefanya jambo ambalo lamridhisha. Kisha swali lingine, je, alivyokufa pale msalabani pia alikufa kwa ajili ya madhambi ya wale waliomuua? Kwa sababu ile pia ni dhambi. Ikiwa amekufa kwa ajili ya dhambi zao pia wale, itakuwa wale pia ni maghfurun lahum, washasamehewa kwa kile kitendo cha kumuua Mungu mnachokidai. Alafu alivyokufa nani alikuwa akiupeleka ulimwengu katika zile siku tatu? Ulimwengu ulikuwa waenda vipi? Sababu Mungu ankufa. Wallahi, itikadi za kipumbavu kabisa, hakuna ujinga kama. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuelekeza katika kumwomba Allah tuombe hifadhi na kusema ghairil maghdubi alaihim wala dhallin. Adallun wanaoingia wa kwanza kabisa hapa nani? Ni manasara na wale waliofuata mkondo wao, kwa sababu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya ilmu, na dini yao lau kama wangelikawa chini wakafikiria haiingii kwenye akili ya mwanadamu mwenye akili timamu, kwa sababu kuna maswali bado mengi yataulizwa hapa ndani yake hayawezi kujibika. Na kila anayefuata dini ya batil hivi ndio anavyokuwa, atawekwa mahali sasa hajui ajibu nini. Na ndiyo Ibrahim alayhi salatu wassalam amewaweka jamaa zake katika hali ya kuwa ni ihraj, hawajui wamjibu nini. Wakamwambia qalu bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun. Bas bwana, wewe funga macho ufuate, baba zetu walifanya na wewe fuata. Na haki mimi kwa kile ninachokifuata kujua ni haki ama ni batil. Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun, je, mmeviona hivi mlivyokuwa mkiviabudu? Muona hawa masanamu mnaoabudu nyinyi, antum wa aba'ukum al-aqdamun, nyinyi na baba zenu waliowatangulia. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, kwani hakika hao ni adui zangu isipokuwa Mola wa walimwengu wote, Mola mlezi aliyetuumba. Kisha akataja alladhi khalaqani fahuwa yahdini, mpaka mwisho wa maneno ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ashahid ni kuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam alitangaza wazi kuwa wale masanamu ni maadui kwake. Hili neno usidhanie wale jamaa zake hawalisikii, wasikie kuwa wazungumza vibaya nani? Wale masanamu wao wanaowaitakidi kuwa ni miungu, waliyadhu billah, washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza tena kuhusu tukio hilo na kusema katika suratu Safat, wa inna min shi'atihi la Ibrahim, na hakika Ibrahim alikuwa katika kundi lake, yani Nuh. Baada ya kumzungumzia Nuh kataja kuhusu Ibrahim. Idh jaa rabbahu biqalbin salim, alipomjia Mola wake kwa moyo salama. Idh qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun, alipomwambia baba yake na watu wake, mnaabudu nini nyinyi? Aifkan alihatan duna Allahi turidun, kwa kuzua tu mnataka miungu mingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Fama dhannukum bi rabbil alamin, mnamdhaniaje Mola wa ulimwengu wote? Mnamdhaniaje Allah subhanahu wa ta'ala?
Fanadhara nadhratan fi nujum, kisha akatazama mtazamo mkubwa katika nyota. Faqala inni saqim, akasema hakika mimi ni mgonjwa. Na ile tukio tumelieleza kidogo jana. Fatawallaw anhu mudbirin, nao wakamwacha wakaenda wakampa kisogo. Na hii ni ile tulotaja, ilikuwa ni siku kuu, walikuwa jamaa zake wakitoka wakienda sehemu wakisherehekea. Yeye akamwambia mimi leo ni mgonjwa, sendi huko. Jamaa wakatoka wakaenda wakamwacha pale. Faragha ila alihatihim faqala ala taakulun, akaiendea ile miungu yao kwa siri, kisha akaiambia, manake walikuwa wamewekewa chakula na wale jamaa zake, chakula kingi pale kimewekwa siku ya Eid bana, miungu ile kama vile pale Alidina niliwaambia jana, ile kaburi pale huwekiwa halwa, huwekiwa mihogo pale, huwekiwa nazi. Na si pale tu, pia Mackinnon Road wafanye hivyo hivyo. Wale dini yao haina tofauti na dini ya watu wa Ibrahim alikuwa akiwapiga vita. Vile vile wanavyoitakidi hawa na wao pia waitakidi kuwa sanamu atakula, na hawa waona maiti atakuja kula halwa na mihogo ambayo haijapikwa, si kule kwao hula mihogo haijapikwa, na pia nazi, vunda nazi wakawapa nazi wakala. Mtawatia minyoo jamaa zenu. Safaha, wallahi ayuma safaha. Binadamu akiwacha tauhid ajiingiza katika upumbavu wa ajabu sana. Mtu aweza kusema lakini hawa wale hawa wanaoswali na sisi wengine wafanye vituko kama hivi. Faragha ila alihatihim faqala ala taakulun, kwa hivyo akaijilia miungu yao akaendelea kwa siri, kisha akawauliza mbona hamli? Malakum la tantiqun, basi kula hamli, niambieni kwa nini hamuli, mbona kitu gani mnacho nyinyi hata hamsemi? Faragha alaihim darban bil yamin, kisha akaigeukia kuipiga kwa mkono wa kulia, kaanza kuiangusha, piga shoka chini, hakuna kitu, piga lingine chini. Alipofikia hapa, fa aqbalu ilayhi yazifun, wakamfikia haraka haraka, mbio kweli, imevunjwa masanamu. Qala ata'buduna ma tanhituna, akasema hivyo mnavyoviabudu ni vitu ambavyo mnavichonga wenyewe. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, hali Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi na hivyo mnavyovifanya. Kisha qalu ibnu alayhi bunyanan faalquhu fil jahim, wakasema mjengeni jengo na kisha mtupeni katika moto. Faaradu bihi kaidan faj'alnahum alasfalin, basi walitaka kumfanyia vitimbi lakini tukawafanya wao ndio wa chini. Hii ni sehemu ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwa kifupi tukio la Ibrahim alayhi salatu wassalam la kuvunja masanamu. Sehemu nyingine katika sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia kuhusu tukio la Ibrahim alayhi salatu wassalam kuvunja yale masanamu, ambayo ndio sehemu tutakayoitegemea katika mazungumzo yetu ya leo, ni Suratul Anbiya, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwa kina zaidi kuhusu swala hili. قال الله تعالى ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين, na hakika tulikushampa Ibrahima uongofu wake zamani na tulikuwa tunamjua. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون, alipomwambia baba yake na watu wake, ni nini haya masanamu mnayoyashughulikia kuyaabudu? Qalu wajadna abaana laha abidin, wakasema tuliokuta baba zetu wakiabudu. Dini nyingi za batili hizi unazoziona, utakuta mara nyingi hoja yao ni tumewapata baba zetu, baba zetu walikuwa wakifanya na sisi pia tufanye. Hakuna dalili ya qala Allah qala Rasul, ni kuwa baba alikuwa yuwafanya na mimi nafanya. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an au la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, hata ikiwa baba zao walikuwa hawajui kitu Wala hawakuongoka katika haki, wao watafuata tu. Kwa ikawa jawabu lao kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam ni kumwambia kuwa sisi baba zetu tumewapata katika hali hii na sisi pia tuabudu. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin, akawaambia kusema bila shaka nyinyi na baba zenu mmekuwa kwa muda mrefu katika upotofu ulio wazi kabisa, dhahir kabisa. Qalu ajitana bilhaqqi am anta min al-la'ibin, utafikiri wapenda haki? Wakamuuliza, je, umetujia kwa maneno ya kweli au wewe ni katika watu wa mchezo tu, wafanya mchezo tu hapa? Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. Akawaambia Ibrahim, bali Mola wenu ni Mola wa mbingu na ardhi ambaye ndiye aliyeziumba na mimi ni katika wenye kuyashuhudia hayo. Watallahi, hapa sasa, watallahi na wallahi na apa, la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, nitayafanyia vitimbi masanamu yenu haya mnaoyaabudu baada ya nyinyi mkishageuka kwenda zenu. Nitafanya jambo hapa nyinyi mtanikumbuka. Si mwasema miungu, ngojeni niwafanyie mambo. Haogopi shekh, wazi wazi. Watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Allah subhanahu wa ta'ala sema faja'alahum judhadan, basi akayavunja vipande vipande, illa kabiran lahum, illa kubwa lao kaliwacha, la'allahum ilayhi yarji'un, ili wao walirudie waliulize nani aliyevunja wale wengine. Qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, wakasema nani aliyeifanyia haya miungu yetu, hakika huyu ni katika waliodhulumu. Qalu, wakaambizana na kusema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana mmoja akiwataja anaitwa Ibrahim. Kuna kijana mmoja yeye daima azungumza vibaya kuhusu masanamu yetu, kijana huyu yuaitwa Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni nnasi la'allahum yashhadun, wakasema basi mleteni mbele ya macho ya watu. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka kuidhihirisha haki. Wao waona leo tutamwadhibu Ibrahim mbele ya watu iwe funzo kwa watu wengine, sio? Akamleta mbele ya watu, wakakusanywa watu wa mji mzima ili washuhudie kile atakachofanya. Qalu, kisha mbele ya watu wote wakamwambia, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, je, wewe umeifanyia haya miungu yetu ya Ibrahim? Sasa mbele ya watu wote sikiza jawabu. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, bali sio mimi yani, bali amefanya hayo huyu mkubwa wao huyu, basi waulizeni ikiwa wanaweza kutamka. Ulize mbele ya watu wote, utajibu nini? Mbele ya watu wote kushajulika, ewa hapa ndio kupatikana, yaitwa marbatul faras, ndio farasi ashafungwa kamba, hawezi tena kukimbia. Mbele ya watu wote, umma mzima waangalia, mmeambiwa muulizeni. Kwa hiyo hata kama kuna vijifuasi fuasi vile havielewi elewi vile, unajua kuna watu wapambe tu huku kwetu waitwa vichuzi, yani wao wamo tu, hawajui kuendelea nini, wao wamo tu. Basi angalau unaweza sema ah, kweli, lakini hebu hatusaidiani bwana, tumjibu nini huyu? Mwambieni huyu mkubwa wao awajibu ikiwa wazungumza. Faraja'u ila anfusihim, basi wakajirudi nafsi zao wenyewe. Faqalu innakum antum adh-dhalimun, kisha wakasema hakika nyinyi mlikuwa madhalim, si Ibrahim, nyinyi ndio wajinga. Ibrahim amfanya sawa sawa, hata kutujuza sisi kuwa haya tunayoyafanya ni ya makosa. Thumma nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haula'i yantiqun, kisha wakarejea kwenye ule ule upotofu wao, kama mtu aliyegeuzwa kichwa chini miguu juu.
Wakasema wewe unajua kwamba hawa hawasemi, kwa nini watuuliza hivyo? Wewe wajua kuwa hawa hawasemi, watuambia sisi tuzungumze na vitu ambavyo wajua hawasemi hapo. Qala afata'buduna min duni llah ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum. Ibrahim akawaambia basi nyinyi mnawaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasiokuweza kuwafaini na kitu chochote wala kukudhuruni. Uffil lakum walima ta'buduna min duni llahi afala ta'qilun. Aibu yenu nyinyi, aibu juu yenu na hivyo mnavyoviabudu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi nyinyi hamtii akilini maneno mkaelewa. Qalu, na kufanya nini? Harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, mchomeni moto huyu na muinusuru miungu yenu. Sisi tumezoea kuwa miungu ndio wafanya nini? Ikiwa kweli Mungu afaa kufanya nini? Waman nasru illa min indillah, sisi Mungu wetu ndio tunusuru. Hawa wao ndio wanusuru miungu yao, inusuruni miungu yenu. Na hii nikumbusha kisa kilichotokea wakati wa jahiliya, wakitaja ahlu tarikh kuwa mmoja katika Waarabu alikuwa na sanamu lake, kwa mbali akamuona Thalab. Thalab ni mbweha. Mbweha Waarabu walikuwa wakimchukulia ni mnyama makar, ana vitimbi, lakini ni mnyama mtoevu kwao, ana vitimbi vingi sana. Yule mbweha yuko juu ya kile kichwa cha ule sanamu limeanguka, yomkojolea yule sanamu. Sasa yule bwana akawa yuo jambio, ataka kumuokoa Mungu wake asikojolewe na yule mbweha, maanake ni madharau makubwa. Da, mbweha basi, hata si simba, mbweha yomkojolea Mungu. La ilaha illa Allah. Jamaa akifika pale yule mbweha ashakimbia, ashakojoa, ashamaliza. Qala ilahun ilahun yabulu thulubanu alayhi, Mungu akojolewa na mbweha. Ilahun yabulu thulubanu alayhi, tena kijimbweha chamkojolea Mungu huyu. Pale pale akamwambia, kaa wewe na uungu wako kama Mungu na niwache mimi mbweha basi. Sasa hawa hivyo hivyo, eti mimi sasa sisi tumnusuru, tuwanusuru miungu yetu kwa kumchoma nani? Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala sema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, sisi tukasema ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Insha Allah ta'ala tutazungukia katika hizo aya na maelezo ambayo mingi tushaeleza. Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika suratu Ibrahim, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, mpaka kufikia katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, faja'alahum judhadhan ay hatamahum, akayajalia ni vipande vipande kwa kuyavunja yale masanamu, illa kabiran lahum, isipokuwa yule mkubwa wao, la'allahum ilayhi yarji'un, huenda wakarejea kwa yule mkubwa wao. وهذا فيه إشارة إلى غيرة الكبير المتعال سبحانه وتعالى الذي لا يرضى أن يعبد أحد غيره سبحانه وتعالى. Na hapa kuna ishara juu ya ghaira ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye haridhii yoyote aabudu asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Ibrahim kassara jami'a al-asnam illa kabirahu la'allahum ilayhi yarji'un. Ibrahim alivunja masanamu yote, na Allah ilitendo amelisifu la yeye kuvunja yale masanamu. Hakulizungumza kwa ubaya, hakuambiwa hapa Ibrahim hana hikma. Hana hikma bwana. Kuna mtu kuwa mkali zaidi ya kushika shoka kisha akavunja masanamu yao yote, na iwajua jamaa watasimama dhidi yake. Kuna ukali zaidi hii? Nyinyi mwatolea ukali mvunde makaburi, tena hata mjavunjiwa, mwambiwa vunjeni. So wale jamaa wakali kweli Wakali mitume wa Allah wamevunja haswa masanamu kwa mikono yao, kama ili tukio la Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim akavunja yale masanamu yote isipokuwa ile mkubwa, huenda wakarejea kwake. Kwa hiyo ni kama kuambia huyu mkubwa wao huyu amefanya wivu, kwa nini na nyinyi muabudu hao wadogo wadogo? Kwa hivyo akavunja vunja akabakia yeye peke yake. Ataka nyinyi muabudu yeye tu, mwambieni, muulizeni kama kuambia. Na hapa Ibrahim aliwahi kusema huko nyuma, watallahi la akidanna asnamakum. Kwa hili neno hili wamelihifadhi jamaa zake. Kwa Ibrahim alikuwa tayari ashapanga yeye kuwa atafanya vitimbi dhidi ya masanamu yetu. Falamma raja'u wawajadu al-alihata mukassara muhattama judhadan kama arada Ibrahim salawatullah salamu alayhi. Waliporudi wakayapata yale masanamu yamevunjwa vipande vipande kama alivyotaka Ibrahim kufanya, kama alivyosema watallahi la akidanna asnama. Qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin. Kasema kuulizana, ni nani aliyefanya tukio hili kwa miungu yetu? Hakika huyo ni katika madhalim. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sami'na fatan yadhkuruhum ay yadhkuruhum bil'aib wan-naqs. Kuna kijana tulikuwa tumsikia akiitaja kwa aibu miungu yetu na kuitia dosari. Yantaqisu hadhihi al-asnam, atuambia hal yasma'unakum idh tad'un au yanfa'unakum au yadhurrun. Yale maneno tulikuwa tukimsikia akiyasema ni maneno ya kuwatia upungufu nani hawa masanamu. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni an-nas la'allahum yashhadun. Wa hadha alladhi yuriduhu Ibrahim, mleteni mbele ya watu. Na hili ndio alikuwa akilitaka Ibrahim, ataka attention ya watu wote wawe pale karibu wasikie. Ni kama wamkusanyia watu ili wafanyie da'wa sahali, badala ya kwenda polepole na huna wote watakuwa pamoja. Na hii imefanana na Musa alayhi salatu wassalam. Firaun alipomwambia Musa kuwa tutakuletea na sisi sihrin mithli faj'al bainana wa bainaka maw'idan, tuweke siku gani challenge baina sisi wachawi wetu na wewe Musa, weka siku gani wataka challenge wewe na sehemu wapi? Musa akamwambia Firaun, maw'idukum yawmuz zina. Zina yani yawmul Eid, ahadi yenu ni siku ya Eid, na siku ya Eid yajulikana kwa watu wote hawana kazi, watoka kwa ajili ya sherehe. Wa an yuhshara an-nasu, kisha na mimi vile niko katika haki nawaambia kusanyeni watu tena dhuha, wakati wa dhuha jua likiwa lang'ara kabisa, ili watu waone kila kitu. Lete wachawi wako na mimi niko upande wa pili hapa, lakini kusanya watu wote siku ya Idi. Watu wakusanywe katika mchana kweupe, kila mtu aone hapa nani yuko sawa nani yuko katika batil. Kadhalika Ibrahim, fa'tu bihi ala a'yuni nnas. Na hili tukio pia la yule ghulamu al-ukhdud, yule kijana ambaye Mtume sallam ameeleza lile tukio, al-ghulamu was-sahir, kisa cha yule mfalme ambaye alikuwa mchawi wake ashazeeka, ikawa ataka kijana mwerevu ambaye atafunzwa uchawi ili awe mchawi wa nani? Wa mfalme. Kisa maarufa, nafikiri mshakisikia katika hadithi sahih. Kwa yule kijana akawa yuaenda kwa mchawi, njiani akakutana nani? Rahib, mtu wa kufanyia ibada nyingi, mtawa afanye ibada kwenye pango. Alivyokwenda akafurahishwa na habari za yule rahib na akachukia habari za nani? Za mchawi. Ikawa akichelewa kurudi amwambia jamaa zake kuwa mmecheleweshwa nani? Na mchawi. Na kule haendi, asema nazuiliwa. Almuhim, kile kisa maarufa, ikatokea jinyama kubwa kama mfano ndovu ama kifaru hivi, azuia watu njiani hawapiti.
Akasema leo nitaka kujua ni amri ya nani iliyo na nguvu, ya mchawi ama yule rahib. Akachukua jiwe akasema, ya Allah, ikiwa amri ya yule rahib ni haki na ni kweli, basi nitampiga jiwe huu mnyama afe. Akitupa lile jiwe yule mnyama hapa ufanya nini? Akafa. Oh, akajua kweli yule ndio yuko katika haki. Yule kijana akawa yajifunza mpaka mfalme alipojua kuwa huyu amwabudu mwingine asiyekuwa yeye atakaabudiwe yeye mfalme. Alhasil, kisa kirefu ni kuwa yule mfalme akataka kumuua yule kijana, akatuma watu waende wakamtupe juu kwenye sehemu ndefu hivi afe. Akawasema Allahumma kfinihim bima shikta. Jabali likatetemeka, wakaanguka wale wanajeshi wa mfalme, yeye akarudi salama. Mfalme ashtuka, mbona umerudi? Ngoja tupeni baharini. Akamchukua akampeleka, akasema Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allah nitosheleze na hawa kwa kile unachokitaka wewe. Pia wakazama wao, yeye akarudi salama salimini. Kisha ndio akamwambia mfalme, mimi huwezi kuniua mpaka ufanye nini? Ukusanye watu wote chini ya mamlaka yako, kisha unisulubu, kisha uchukue mshale useme bismillah rabbil ghulam, kwa jina la Allah Mola mlezi wa kijana huyu. Tena sema kwa nguvu ama hunipati. Sema kwa nguvu watu wote wakusikie. Mfalme bunga ana hasira, yeye atakamuue tu yule kijana, na Allah akataka kuonyesha kuwa huyu kijana yuko katika haki. Akachukua mshale akamwekea kweli yule kijana, akamsulubu, akasema bismillah rabbil ghulam. Akatupa ile chembe ya mshale ikamuingia katika moyo wake au katika sehemu ya mwili wake, akafa. Watu wote wakasema, kumbe Mola mlezi yule kijana ndiye Mola wa kweli, mfalme muongo tu. Wote wakasilimu. Ufalme ule chini yake wote wale raia wakasilimu, ikawa ni sababu ya kuongoza. Almuhim, yule kijana alimwambia akusanye watu. Sasa hapa amekusanywa Ibrahim alayhi salatu wassalam mbele za watu, na kwa kweli ni kwa sababu ili hujja isimame kwa watu wote. Falamma jama'u an-nasa qalu lahu amama an-nas, walipowakusanya watu wakamwambia mbele za watu, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, je, wewe ndiye uliyafanya haya kwa miungu yetu ewe Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha wa ashara ila as-sanam al-kabir. Huyu bwana mkubwa huyu ndo alifanya habari zote, muulizeni. Fasaluhum in kanu yantiqun wa in kanat lakum uqulun ta'qiluna ma taqulun, ikiwa mna akili mwajua mnayosema nyinyi, muulizeni. Fasaluhum in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumudh dhalimun. Kalamuhu sahih, maneno ya Ibrahim ni kweli kabisa. Antumudh dhalimun, nyinyi ndio madhalimu. Ima walikusudia ni madhalim kwa kuwa hamkuweka mtu kulinda yale masanamu, mkamwacha Ibrahim ayue, kwa hivyo mustahiki nyinyi haya yaliyowapata. Kwa hivyo Ibrahim alikuwa yuwataka hilo tu, wajue kuwa wao ndio wakosi kwa kile kitendo cha kuabudu ya masanamu. Wakakiri pia na kusema laqad alimta ma haula yantiqun. Na hili ni la pili lingine, alikuwa atakawakiri kuwa haya masanamu hayazungumzi. Wakamwambia Ibrahim, wewe wajua kama haya masanamu hayazungumzi, kwa nini watuuliza swali kama hilo? Kwa kinachofuata Allah subhanahu wa ta'ala sema qalu harriquhu wansuru alihatakum. Haya, sikilizeni, miungu hiyo yanusuriwa. Miungu hii mwanzo imetengenezwa na watu, na juzi niliwaeleza tena, lile sanamu likitengenezwa na chuma ndio huwa balaa, manake huchomwa, likapigwa manyundo, likachongwa, likapigwa, likapigwa. Baada ya kupigwa sana nyundo, kisha yule binadamu alimpiga nyundo nyingi yule sanamu wake aje kumwabudu.
Akili yako iko wapi? Tena miungu yapewa chakula, malakum la taakulun, yapewa chakula. Kuna miungu hapo. Tena miungu yatakana ilindwe, tena miungu yatakana inusuriwe. طيب ما الفائده من هذه الالهه? Ikiwa ni miungu hii ina faida gani? Na hii yatukumbusha pia hawa jamaa zetu, lile kaburi la Sheikh Jundani pale lilipovunjwa lile, wao walikuwa wakienda pale, wengine wakiomba, wakitaka wafanywe hivyo wafanywe. Mbona halikuwazuia wale vijana walikuwa wakivunja? Mbona halikuwazuia? Ikiwa lina uwezo wa kufanya chochote, mbona halikuwazuia wale watu pale walikuwa wavunja? Bali kukachimbwa mpaka chini, hakuna kitu. Mbona hawakuzuia? Ikiwa kweli waweza kuwafanyia chochote, mbona hawakuzuia? Kisha baadaye mtakuja kusema basi itabidi kwenye hizi sehemu zetu tuweke askari sasa. Sisi tulikuwa tuona yeye ndo atawalinda, kumbe mwenyewe ataka ulinzi. Kwa nini umuombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini? Kwa ukiangalia utakuta kuwa ni yale aliyosema Allah, wa man yarghabu an millati Ibrahima, millati Ibrahim nini? At-tauhid, illa man safiha nafsa, isipokuwa yule aliyejitia katika nini? Katika upumbavu. Unkubali wewe kuwa mpumbavu basi mwenyewe unkubali. Fahamuni kitu kimoja, si kuwa eti watu wa Ibrahim hawajui yote haya, kuwa wale hawanufaishi, hawadhuru, hawafanyi chochote. Wallahi huu ni mtihani. Mwanadamu ameumbwa lazima aabudu, ataabudu kile ambacho yakiona kiko juu yake. Kwa asipomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha katika ibada, basi lazima ataabudu kingine kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa ni Mungu amemtengeza mwenyewe. Sema Mungu amtengeza mwenyewe kisha itakidi ni Mungu. Hata ikiwa ni Mungu ambaye yeye amletea chakula, amlinda, lakini hivyo hivyo pia atataka kumwabudu. Kwa nini? Kwa sababu ameumbwa yeye aabudu. Basi ikiwa wataka usawa, ni muabudu yule aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mwasadikisha katika ulimwengu huu wa sasa na teknoloji iliyofika, kuna watu waabudu panya. Panya jamani, India kuna maabadi ya kuabudu panya, na hao panya wamejaa, si kama hao wa kwetu wajua wapigwa rungu, akitoka kikuona tu yakimbia, yajua hilo gongo. Wale panya washawajua hawa wapumbavu, kwa hiyo hawajifichi, watokeza tu pale, sababu chakula ikiwa kila wakati wala tu. Mbona bwana mfanye hivi? Atuwajua hawa sijui ndio nani, sijui nani, sijui kuja babu zetu ndo hawa walikufa, babu zetu roho zao zikaingia kwa hawa panya. Kumbe mna babu zenu mapanya hivi. Wallahi binadamu Sheikh aabudu panya, na wengine waabudu, kuna wengine waabudu mawe, jiwe fulani vyaliabudu kama wanaabudu masanamu, na wapo wengine waabudu nyoka, nyoka, nyoka. Na haya yote tunazungumza nafikiri mshayaona katika mitandao kuwa wako wanaofanyia. Kuna wengine waabudu makaburi kama hapa kwetu, kuna wengine waabudu wa makaburi Sargoi pale Mackinnon Road, ukienda sehemu za nini yote, kuna sehemu hivyo ambapo waabudu makaburi. Na hao ndio washangaza, waweza kumuona mtu anakofia na kanzu kisha aabudu kaburi. Yani dhahiri yake huyu mtu atakana muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asimshirikishe na chochote, lakini enda kwenye kaburi kunyenyekea maiti, maiti ampelekea shida zake. Na wengine huku waabudu mapango kaya huku, usipofanya hivi bwana mvua itonyeshe tena, waamini bwana mvua inyeshe kwa mapango huku. Allahu musta'an. Almuhim, jua mwezi. والسعيد من وفق إلى عبادة من يستحق أن يعبد وهو الله سبحانه وتعالى. Aliyefaulu ni mmoja Ambaye atamwabudu yule ambaye astahiki kuabudiwa, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kusimama hizi hoja, kilichobakia ni wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Washaijua haki na yaqini wanao ndani ya moyo wao kuwa Ibrahim yuko katika haki. Sasa je, watamfuata? Ndio hapa kinachofuata ni tukio la kutupwa ndani ya moto Ibrahim alayhi salatu wassalam, na hilo tutakuja kulieleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, pamoja na hayo yanayofuata baada ya hayo idhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.